Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Mautundu Online na hautopitwa na habari zetu za ukweli na uhakika zinazotrend katika mitandao ya kijamii na mataifa mbalimbali. Mke mtarajiwa wa mzee mzima Diamond Platnumz ambaye anajulikana kwa jina la Aliyah, na Diamond Platnumz aliweza kumtambulisha nyumbani kwao hivi karibuni na hata kutangaza siku ya tarehe yao ya ndoa. Na baada ya wazazi wa pande zote mbili kukubaliana na jambo hili, Diamond Platnumz aliweza kuliweka jambo hili public kwamba anaenda kuoa mke mwingine ambaye mwanamke huyu ni moja kati ya wafanyakazi wake. Diamond Platnumz aliweza kumuonyesha dhahiri yuko waziwazi kumuoa, na amekiri kwamba katika mitandao ya kijamii ni lazima yeye aweze kuongeza mke mwingine. Na ikumbukwe Aliyah alikuwa anaitamani sana ndoa hii au mahusiano haya yaweze kuwa public, na hatimaye lengo lake limeweza kutimia. Licha ya malengo yake kuelekea kwenda kutimia rasmi, Aliyah ameweza kuruka live katika mitandao ya kijamii na baadaye voice kuvujishwa kuelekea kwa mzee mzima Diamond Platnumz. Voice hizi zikiwa zinamhusu Aliyah akiwa anazungumza ni yapi yaliyomfanya aweze kuingia katika mahusiano haya na kuyang'ang'ania mpaka alipofikia sasa hivi. Aliyah amezungumza rasmi na kusema kwamba kwa Diamond Platnumz hajamfuata yeye, na ikumbukwe Aliyah amekuwa na vita kubwa na mwanadada Zuchu ambaye ni mke wake na Diamond Platnumz. Kitu hiki kimeweza kuwashangaza watu na watu wengi wameweza kugundua kwamba mwanamke huyu alikuwa anatamani fedha za Diamond Platnumz na sio kwamba alikuwa na uhitaji wa ndoa au mahusiano ambayo yatakuwa public katika mitandao ya kijamii na familia kwa ujumla. Jambo hili la Aliyah aliloweza kulifanya kwa kuweka wazi mambo yake ambayo alikuwa ameyaficha kwa muda mrefu, licha ya kung'ang'ania mahusiano haya kwa muda mrefu, ameweza kuwachukiza watu wengi wanaomfuatilia Diamond Platnumz na wale watu ambao waliokwisha kumkubali kama mke halali mtarajiwa wa Diamond Platnumz. Kitendo hiki kimeweza kuwachukiza familia kwa ujumla, familia ambayo ni ya Diamond Platnumz, akiwepo kaka wa Diamond Platnumz ameweza kuzungumza hili leo rasmi baada ya kukutana na voice hizi na kuonyesha kwamba kitendo hiki kimeweza kumchukiza yeye binafsi na hata kwa upande mwingine watu watakaoiona voice hiyo au voice hizo watamfikiria vibaya. Tuachie maoni yako ndani ya comment section na vile vile usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.